Wasifu wa Engineer Patrick Aaron Lipilima Mfugale. Na kwa nini niko hapa basi? Kwa nini mimi? Mheshimiwa Rais, serikali ilinipa jukumu la kuwa mwenyekiti ya bodi ya usajili wa wahandisi. Bodi ya usajili wa wahandisi ndio chombo cha serikali kinachowasajili wahandisi wote na kuwasimamia katika kazi zao za kitaalamu. Tanzania kuna wahandisi kadhaa, wataalamu mahiri na waliobobea katika fani zao. Mojawapo wa wahandisi hawa ni Engineer Patrick Aaron Lipilima Mfugale ambaye ametumikia taaluma ya uhandisi katika taifa kwa weledi, kwa uadilifu, kwa uongozi thabiti, kwa utumishi mzuri wa umma na maendeleo ya jamii kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 41. Ni muda mrefu kutumika kama mhandisi. Injinia Mfugale alizaliwa huko Ifunda, Iringa. Alisoma shule ya msingi huko huko Ifunda. Elimu ya sekondari alimaliza mwaka wa 75 Moshi Secondary School, na lazima nikiri hapa, alipokuwa form 5 na mimi nilikuwa form 4 shule hiyo hiyo. Alipata shahada ya kwanza ya uhandisi mwaka 1983 kutoka chuo kikuu cha Roorkee, India, na shahada ya pili kutoka chuo kikuu cha Loughborough cha Uingereza mwaka wa 95. Labda hapa nikiri tena vile vile, mwaka wa 95 na mimi nilikuwa chuo hicho hicho cha Loughborough Uingereza, na tulikutana kule tunasoma pamoja. Hii sio sababu ya mimi kusimama hapa kutoa wasifu huu. Ni kweli ametumika vizuri mno. Injinia Mfugale aliajiriwa Wizara ya Ujenzi kama fundi sanifu mwaka 1977. Kwa hiyo alipanda kutoka ngazi ya fundi sanifu mwaka wa 77 mpaka kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa mwaka wa 1992. Injinia Mfugale aliteuliwa kuwa mhandisi mkuu wa madaraja nchini wakati huo, na akiwa masomoni Uingereza miaka ya 95 alitafiti na kutengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja nchini. Alitengeneza mfumo unaoitwa Tanzania Bridge Management System. Injinia Mfugale alisajiliwa kama mhandisi mtaalam, professional engineer, namba yake ya usajili 689 mwaka wa 91. Mhandisi mshauri alisajiliwa mwaka 2014, namba yake ni 325 na ni mwanachama wa Chama cha Wahandisi Tanzania. Amekuwa mjumbe wa bodi mbalimbali zikiwepo NCC, Road Fund Board, MECO na kadhalika. Injinia Mfugale ametumia muda wake mwingi sana wa kazi kama mtaalamu wa madaraja. Alibuni daraja la Malagarasi la mita 178 kwa muda wa miezi mitatu na kwa gharama ya milioni 300 wakati huo, kabla ya kujenga daraja lililopo sasa, na kupunguza umbali wa kutoka Tabora hadi Kigoma Kutoka kilomita 760 hadi kilomita 420. Injinia Mfugale ameshiriki akiwa kiongozi wa wataalam katika kusanifu na kujenga madaraja makubwa yafuatayo: Daraja la Mkapa Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Mozambiki huko Ruvuma, daraja la Rusumo huko Mara, daraja la Kikwete sasa hivi ndio daraja la Malagarasi kwenye mto wa Malagarasi, daraja la Nyerere kule Kigamboni, daraja la Magufuli huko Kilombero, daraja la mto Sibiti ambalo linaendelea kujengwa litarajiwa kuisha mwezi wa 3 mwaka ujao, na madaraja mengine makubwa yaliyopo katika hatua mbalimbali. Injinia Patrick Mfugale akiwa mhandisi mkuu wa madaraja katika iliyokuwa Wizara ya Ujenzi na baadaye kama mtendaji mkuu wa TANROADS na mpaka sasa ni mtendaji mkuu wa TANROADS, ameongoza katika kubuni, kusimamia ujenzi wa madaraja mengi makubwa na madogo yapatayo 1400 nchini. Amebuni na kusimamia barabara za kitaifa zenye urefu wa kilomita 36,258 na kati ya hizo kilomita 9,951 ni za lami. Injinia Mfugale amekuwa mwenyekiti wa kikosi cha wataalam licha ya kuwa mkurugenzi mkuu wa TANROADS na licha ya kuwa ni mtaalamu wa madaraja, amekuwa vile vile kwenye mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayoendelea kujengwa. Injinia Mfugale ni kiongozi wa kikosi cha wataalam wanaobuni na kusimamia ujenzi wa Dodoma Sports Complex ambayo iko kwenye usanifu sasa hivi. Na vile vile ni mjumbe wa timu ya majadiliano negotiations ya mradi mikubwa wa umeme Stiegler's Gorge Project. Injinia Mfugale kama nilivyosema ni mtendaji mkuu wa TANROADS. Kutokana na mafanikio yake katika uhandisi, mwaka 2003 Injinia Mfugale alipokea tuzo ya Distinguished Engineering Accomplishment Award inayotolewa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Lakini mwaka huu 2018 alipendekezwa kutunukiwa tuzo ya Engineering Excellence Award na bodi hiyo hiyo, Bodi ya Usajili wa Wahandisi wa Tanzania. Leo Engineer Patrick Aaron Lipilima Mfugale atapata heshima kubwa sana na ya kipekee kwa flyover ya kwanza Tanzania kupewa jina lake. Mheshimiwa Rais, hii ni heshima kubwa mno kwa fani ya uhandisi na tunakushukuru mno Mheshimiwa Rais kwa kuwapa wahandisi heshima hii. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia hapo kwa sasa. Mungu akubariki sana.
Asante sana, tupige makofi mengi kwake.
Naona Injinia Lema alikuwa amefurahi kupita kiasi. Nimuombe sasa mbele ya hadhara hii amkabidhi Injinia Mfugale zawadi ambayo walikuwa wamemwandalia.
Naam, anakuja Profesa Ninatub Lema na Injinia Mfugale ili aweze kukabidhiwa mbele ya Mheshimiwa Rais na mbele ya hadhara hii. Na kitendo hicho naomba kiungwe mkono kwa makofi mengi sana sana. Makofi mengi mengi na vigelegele. Mfugale oye! Mpe mkono jirani yako ukimwondoa Mheshimiwa Rais, mwambie mimi nitafuata nyayo za Mfugale, wewe je? Mheshimiwa Mfugale anakwenda kwa Mheshimiwa Rais kumpa mkono. Makofi mengi ndugu wananchi na vigelegele. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Toa pasipo shuruti, naye Mungu atakubariki. Mfugale amekamilisha. Asante sana waziri, endelee.
Mheshimiwa Rais, Awali ya yote ninaomba nikushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya ufunguzi wa barabara.